Yes, ni Pacome tena ambaye amefanya yale yasiyotarajiwa na yatokee kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Pacome Zouzoua akiwa na kikosi cha Ivory Coast wamekata tiketi rasmi ya kuelekea michuano ya kombe la dunia. Na Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti wakisema ongera Profesa Pacome Zouzoua kwa mchezaji wa kwanza kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Alikuwa ni maneno ya kikosi ya Young Africans ambao wamempongeza Pacome Zouzoua. Na speaking of Pacome bwana, ameweza kucheza mechi mbili za Ivory Coast, na kwenye mechi zote hizi mbili ameweza kucheza dakika kadhaa. Mfano mechi iliyopita dhidi Ivory Coast dhidi ya Kenya, Pacome Zouzoua alikuwa sehemu ya wachezaji ambao wamecheza, na yeye aliingia kipindi cha pili kwenye dakika 61. Dakika 61 akichukua nafasi ya Nicolas Pepe ambaye alikuwa amemaliza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili bila bao. Lakini mabao yote ambayo yamefungwa jana yamefungwa dakika ya 50, I mean dakika 7, Diomande akafunga dakika ya 54 na Diarra akafunga dakika 85. Lakini kumbuka Pacome Zouzoua huyu alicheza mchezo dhidi ya Seychelles ambao kikosi cha Ivory Coast kilishinda bao sita, bao 7-0. Pacome Zouzoua ni moja kati ya wachezaji ambao walicheza dakika nyingi sana. Although hakufunga bao, lakini alikuwa sehemu ya watu ambao walitengeneza mabao mengi sana. Pacome Zouzoua kwenye hiyo mechi alicheza na almost alicheza dakika zote 90. So ameondoka kwenye kombe la, I mean, kwenye timu ya Ivory Coast akiwa amecheza jumla ya dakika 90 kwenye michezo miwili, sawia wa kila dakika 45 kwenye kila mchezo. So Ivory Coast amesha qualify ndio tayari. Kinachobaki sasa wakiita kikosi ya kwenda kucheza kombe la dunia, tunasubiri kuona kama yeye atakuwa miongoni mwa watu ambao wataitwa. Mimi naitwa Almachius Kanyasa, asante baba.